Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo. Imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya. Ninakualika mara nyingine tena katika kipindi chetu cha mgeni wa siku. Leo tumealika viongozi wa Congo Puissance, Dynamique Congo Puissance. Ni vuguvugu la wananchi ambalo ni shirika la kiraia la wananchi ambayo inaitwa Congo Puissance katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Congo Puissance wametoa hotuba yao siku ya Jumapili. Wanasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwawezeshe wazawaza wale wale uwezo mkubwa kwa kusaidia jeshi la taifa. Wanahitaji wazalendo wapewe combat, yani wapewe magwanda, wapewe uniform au tenue militaire, wapewe zana za kivita na wawezeshwe, ila pia wapangwe vizuri katika kazi zao. Tukatamani sisi kama vile Iyamba Lyetú TV kujua kwa nini Dynamique Congo Puissance inasema hayo, na yote hayo yanakuja baada ya mbunge wa taifa Honorable Justin Bitakwira kufanya ziara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kukutanisha makundi yanayomiliki silaha katika mkoa wa Kivu Kusini ambayo yanaitwa makundi ya wazalendo, kuwapatanisha, kutoa tofauti walizokuwa nazo, mizozo iliyokuwa ndani ya makundi ipate kumalizika, ili watambue kwamba vita ni vya ukombozi wa nchi, wapate kujua gisi ya kupambana na adui, sio kupigana wao kwa wao, kulumbana, kukokotana. Na Congo Puissance, Dynamique Congo Puissance ikasalimu hatua hiyo ya mbunge Justin Bitakwira. Tuko mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naitwa Thompson Unjibata Ngalo William na mfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele. Niko naye hapa Kado Abdalla, ni msemaji wa Dynamique Congo Puissance. Habari za kwako na karibu katika studio za Iyamba Lyetú TV.
Asante sana.
Tumemwalika pia kiongozi na mratibu wa Dynamique Congo Puissance. Karibu sana kiongozi mwenyewe Amuri Migombano, jitambulishe bwana.
Asante, naitwa Bwana Mhariri, naitwa na kwa watu wote ambao wanatusikiliza, naitwa Amuri Migombano Destin, niko mratibu ama coordinator wa hili vuguvugu la kiraia ambalo tunaita Dynamique Congo Puissance, vuguvugu ambalo liko na mawazo ama liko na malengo ya kusema kwamba mkongomani anapaswa kuwa sensibilisé juu ya souci ya kila kitu kibaya kenye kiko kinamfikia na kucomprendre que solution ama suluhisho kwa kila kitu ambacho hakijaendeka ndani ya nchi yetu ya Kongo, suluhisho iko kati ya mikono yetu. Hatupashwi kutegemea suluhisho kutoka nje ya nchi ya Kongo, kutoka nje ya watu ambao sio Wakongomani, lakini suluhisho itatokana na sisi wananchi wa Kongo, parce que tuna akili, tuna maarifa, tuna sagesse. Et c'est comme ça que tuna comprendre facilement kama tunapaswa kupambana na kuhamasisha raia kwa mitandao na kwenye matelevision, kwenye maradio na kuambia kwamba salut ama ukombozi wa Kongo uko kati ya Wakongomani, na hiyo tunapaswa kuanza kuitumikia na kufanya hima hiyo kitu ikitufikie na nchi yetu ikuwe kama zingine nchi ambazo tunaziona tunazitamani kwenye dunia, kwenye Afrika, kama tunazozitaja nchi fulani fulani ambazo zina nguvu, na nchi yetu ya Kongo hivyo hivyo inapaswa kuwa na nguvu ndani ya Afrika na dunia yote mzima. Bwana Mhariri.
Asante sana Amuri Migombano Justin. Tuanze nawe ndugu msemaji. Jumapili dimanche le 11 mulikuwa na activité pale Kuligala Kasenga. Ujumbe ni nini?
Ujumbe ulikuwa kwamba ni kuhamasisha au kuambia tena na kushukuru serikali yetu kwa kuwa gisi ilivyofanya mchakato wa kuwakumbuka au kujua hizi nguvu ambazo ziko huku kwenye kwa magroupe arme locaux ku mashariki ya nchi, iliona vema ipate kuwasogeza na kuchagua kile kitu kuwa kuchagua hii makundi kuwa armée reserviste. Na kwa gisi honorable wetu Justin Bitakwira alivyokuya na delegation yenye ilisukumwa na gouvernement ya kwamba ipate kukusanisha hivi vikundi vya wakinajeshi ili waende kupambana na adui ambayo anakuja kusumbua Kongo. Na ndio maana tumeona ni vema na kupongeza sana na kusisitiza ya kwamba ile malengo au ile maneno ambayo gouvernement ilitoa kwa ajili ya Makundi haya ya kusaidia kupatia nguvu, kisilaha, uniform, chakula nini kwa ajili ya kupambana, wapate kutenda vile vile gisi walivyofanya. Kwa sababu leo, ndugu mtangazaji, tunaona gouvernement inaleta wanajeshi kutoka nje ya nchi na wanakuja wanalipwa makuta mingi sana, yani iko mbali sana na armée royale yetu. Lakini ikiwa zile hela ambao wanakamata wale wanajeshi wakipatia hawa wa nani wazalendo, wakiwapatia na kutimiza kama gisi wanavyotimiza wale wanajeshi wanaotoka nje ya nchi, tunajua ya kwamba ukombozi uko kwa siku kadhaa za kuhesabia, kwa sababu ukombozi utatokana na sisi wenyewe Wakongomani, na sisi Wakongomani ndio tunajua shida na tuko na souci ya nchi yetu, kwa kuwa wale hawana souci ya nchi yetu, lakini sisi wenyewe tuko na souci ya nchi yetu. Na ndio maana tulitoa ile déclaration ya kuambia, ya kupongeza kwanza gouvernement na kusisitiza gouvernement ipate kusaidia kiubagaunaga na kimali na hali yote, ipate kuwasaidia hawa wazalendo kwa kupambania nchi yetu, kwa kuwa sisi raia tunaona kwa kuwa wakikamatiwa hawa wazalendo, tuna uhakika amani na usalama utatokana katika nchi yetu.
Naam, nije upande wako Amuri Migombano Destin. Présence ya wazalendo dans la ville d'Uvira, la ville de Baraka, Mboko, wapi kule hivi ya Kutumba anafanya hotuba Makobola, na tunaona Kibukila yupo hapa Uvira, Kuruninga, Makanaki, wengine Ilunga, kina Ngoma Nzito, Rene Itongwa, vikosi kabisa.
Ilunga.
Présence yao inasema nini kwa raia? Wananchi wanasema nini? Wanafurahiwa au wanahuzunishwa?
Kwa kweli, kwa kusemesha kweli, bwana mhariri, kama gisi tunavyo yaongea na kuyasema, mbele tufanye hii déclaration, tulipita mu raia tellement que tuko acteurs sociaux, tuko acteur wa ile population, tulicomprendre facilement kama raia inaunga mkono wazo ya chef de l'État, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na inaunga mkono aussi Assemblée na Sénat ambayo imeweza kupitisha ama iliwezaka kupitisha ile sheria ya kuita kwa leo hivi vikundi ambavyo jana ama miaka ilipita walikuwa wanakamatiwa kama ni maforce négative. Mais aujourd'hui, avec la loi yenye inapitisha hii RAD, la loi RAD ina reconnaître facilement kama hivi vikundi kumbe tangu miaka ambayo wanafanya mpori ni vikundi ambavyo vinaweza kusaidia nchi yetu ya Kongo na kusaidia raia ya Kongo kuretrouver amani na kuendelea mwa ile yenye tunaita indépendance toujours. Parce que aujourd'hui, bwana mhariri, utacomprendre kama tuko na plus ya 64 ans et aujourd'hui tuko autour ya 64 ans après l'indépendance. Mais après indépendance utajikuta kama kuko mapays impérialiste, mapays za huko za vibaraka za wazungu ambao wanaendelea kutia toujours mikono yao na macho yao huku huku Mkongo ya kidemokrasia. Unajikuta kwamba mali ya nchi haifalii tena kwa Mkongomani, ile inafalia kwa wale wazungu ama zile manchi ambazo ni nchi jirani ama nchi zingine za huko nje sur le plan international, mais Congolais haiko najikuta kupata ile ambayo tunaita nchi ya asali na maziwa. Tuko pamoja, bwana mhariri, tulipita mu watu tukacomprendre facilement kama nao wanahitaji kujikuta kwamba watoto wao, wakubwa zao, vijana wao tellement que waliwezaka kujipatia ile courage, ile détermination ya kwenda kucréer hiyo mavikundi ambavyo leo wana reconnaître par la loi kuwa ni vikundi ambavyo vinasaidia raia na Congo. Tukajikuta kwamba désormais raia iko na soutien moja kabambi kwa ile vikundi, na walishukuru sana kujikuta kwamba comment dirais-je, mission ambayo ilikuya kuwa comment effectuée par l'honorable je ne sais pas, Justin Bitakwira hapa, wakajikuta kwamba ni mission kubwa sana kama serikali itaweza kujibia kwa mapashwa ama kwa mapromesses ambayo ilipatia hivi vikundi vyote ambavyo viliweza kuitika mwito wa serikali. Kama serikali itajibiwa sawa sawa kuwapatia matenues militaire, wawapatie wawadoter maarmement et tout consort, wawapatie motivation, Wawapatie chakula na kila kitu, wawadote yenye iko équipement militaire possible. Wakiwadote wale watu tellement que washakuwa reconnu comme watoto ambao wana défendre intégrité territoriale, tellement que wana reconnaître kuwa wanaweza protéger raia ya Congo. S'il vous plaît, wakiwadote, gouvernement ikiwapatia vile vitu, tuna imani kwamba amani itarudia, na ule ambaye ni mtu mubaya, ule ennemi que nous nous appelons les Rwandais, mwenye wanatia kumuti imbwa ambayo inatiliwa kumuti na zingine mapays occidentaux, tunajua kwamba tutambute dehors, tutamfukuza mbali na hata kuwa na la kufanya katika nyanja za juu za Uvira, Fizi, Mwenga, hata kuwa na la kufanya mu est ya République démocratique du Congo. Imaginez-vous, bwana Mhariri, c'est plus de 30 groupes armés que nous avons ici, mais ukikamata tu groupe mbili, tatu, ine, tano, unazisheta tu Nord Kivu ziende zipambane na M23. Je vous dis franchement que M23 haina hata même un mois ina résister devant hii même deux groupes, trois groupes.
Kwa uhakika gani mbona unawapandisha sana hawa wazalendo kule Goma?
Non, kuwapandisha sana
Wako wazalendo kule wanatandikwa kule.
non, wanatandikwa kupitia hii ambayo tunaendelea kusouligner grandement la politique mbaya. Unajikuta kwamba ndani ya wanasiasa kuna watu ambao wanacheza siasa kuintérêt ya wale wakuu viongozi wa nchi zingine jirani. Kuna wale wanacheza siasa kupitia kurépondre kuma besoin za wa occidentaux. C'est ça le problème. Na ndio ile tuko tunasensibiliser sisi kama raia, sisi kama shirika la kiraia ama vuguvugu la raia Dynamique Congo Puissance, kwamba utakumbuka même tuliwezaga fanya débat hapa kusema kwamba tu kusensibiliser même nos acteurs politiques wakuwe na ile souci, ile vision ya kusema non, désormais le Congo ne doit jamais rester comme ça. Nchi ya Congo napaswa kwenda au-delà de ce qu'il est aujourd'hui. Pourquoi toujours il faut mot d'ordre toke mu Nations Unies njo politicien ma acteur politique wetu ajicourbe derrière ile décision ya Nations Unies au lieu ya kujicourber ku volonté na ku besoin ya raia yeo? Bwana Mwalimu, utaelewa kwamba tulikuwa États-Unis likamata ikadéclarer trêve humanitaire. Trêve humanitaire, pourquoi? Pour venir faire quoi? Les États-Unis inaweza jiingérer ama inaweza kuwa na mainmise sur les Congolais? Pourquoi? Non, ndio ile tuko tunasema kwamba les acteurs politiques waelewe kuwa wao ni wanasiasa wa nchi ya Congo, hawako wanasiasa wa nchi ya Amerika ama Chine ama tout consort, mais wako wananchi wanasiasa wa kujibia kwa maslahi ya Wakongomani ambao leo tuko tunasumbuka, leo tunauawa kiolela, lakini kupitia hii armée réserviste ambayo sheria ya Congo imepita na ambayo vision ya chef de l'État inahitaji kuwa hizi magroupe za armée zisoutenir na zisaidie.
Vizuri, vizuri. Umesema kwamba wafanya siasa wa Kongo wanakuwa wanaogopa sana Umoja wa Mataifa, inabidi sasa.
Ndio
Unafikiri kwamba Umoja wa Mataifa ukilazimisha serikali ya Kongo kuondoa hiyo sheria ya ya radi, ufikiri kwamba mtapata aibu?
ya RADS. Mais kwa nini watulazimishe sisi? Nini sisi, bwana mhariri, nini Kongo inalazimishaga Amerika ama Ufaransa ama Ubelgiji kufanya huko mu matière ama mu affaire politique yao? Hakuna.
Naam.
Même hakuna nchi kiafrika yenye inakuwa na ijiingiza mu affaire politique ya nani, Angleterre. Hakuna. Pourquoi seulement les Nations Unies ijiingérer na ikuwe vraiment inagandamiza na kupana seme non, arrêtez d'abord ceci, mwache kugombana kwanza na attendez, mais mwache kugombana wakati sisi wananchi tunauawa? Na kwa hiyo kama wanasiasa wetu wanaweza kuwa naitika kwa ile mainjonction ya kutoka ba États-Unis, je ne sais pas France, je ne sais pas Belgique, Angleterre, un peu partout, kuitika même mainjonction za Nations Unies, kama wanaweza prêter oreille kwa ile mainjonction ambayo haiko ya kusaidia Kongo na Mkongomani, normalement tutacomprendre kwamba wao nao ni wa vibaraka ambavyo vilikuja kupora kuliko kusaidia nchi na kusaidia wananchi.
Mtazamaji, ikiwa ndio umejiunga nasi, hii ni Iyamba Lyetú TV. Habari mbichi iliyopo kwenye kipindi chetu hichi ni kwamba Dynamique Congo Puissance ni vuguvugu la wananchi, ni shirika la raia ambalo linapaza sauti ya raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hawa nilio nao ni viongozi wao, mratibu na msemaji. Ni kuombe upate kusubscribe channel ya kwetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu kila siku daima, kuanza lundi mpaka samedi saa 12 tunakuwa na kipindi chetu ambacho kinaitwa Habari Mbichi. Kipindi hichi ni kipindi sio taarifa ya habari. Wengine wanakuwa wanasema mbona mnakuwa mnaingiza na machonga mnapaka na mashedo na mawanja. Kile ni kipindi cha uchambuzi wa habari. Tunaleta habari na tunaichana chana kabisa. Ndio kipindi chetu cha Habari Mbichi na kipindi cha mwaliko wa siku, kipindi cha mgeni wetu, ndio hivyo unavyoona tunavyozungumza hapa. Partager lien kwa watu wengine wapate kusikia message ambayo inatoka kwa Dynamique Congo Puissance. Narudi kwako ndugu msemaji.
Ndio.
Ndugu msemaji, nimekusikia katika kuongea kwako unasema kwamba jeshi wapiganaji wazalendo wana haki ya kupewa uwezo wote ule, kwa kuwa serikali ya Kongo inatumia mamluki wengi, yani ba mercenaires walikuwepo na wapo MONUSCO. Kwa leo inakuwa operation inaitwa Springbok huko Nord Kivu. Walikuja EAC, walikuja CIRGL sijui hivyo, na leo SADC na kadhalika. Sasa unafikiri kwamba wazalendo wataweza nini ambako EAC imeshindwa, SADC inashindwa, mpaka watu wanakwenda kwa diplomasia?
Ndugu mtangazaji, asante sana kwa kuwa sisi kwanza wenye nchi na ndio tuna susi ya nchi yetu. Au hivyo makundi makundi ambayo vinakuja ma EAC manini ni wale wale ambao tena wanatupiganisha sisi, lakini wanakuja ili watusaidie. Nadhani kuwa adui wa mtu aweze kumsaidia mtu, adui wa mtu aweze kumsaidia mtu, lakini mtu huwa anajitetea peke yake. Ningeambia kuwa serikali ingefanya hima kama jinsi ilivyofanya, wapate kuwapatia hawa wazalendo nguvu ili wapate kupambana wao wenyewe, sisi wenyewe wazalendo wa nchi yetu, kwa kuwa sisi ndio tunajua ugonjwa wa nchi yetu iko fasi gani, na sisi wenyewe ndio tuna tiba, lakini ile tiba tunaomba ile dawa itokee kwenye kwa gouvernement. C'est pour dire que ile manguvu tuseme armement, équipement yote wapate kupata kama jinsi wanavyopatia ile mabali ba mercenaires, zile franka wanazowapatia wapatie wazalendo. Nina hakika kwa juma kadhaa amani itarejea katika nchi wa Kongo.
Mtazamaji, commentaire yako sikose kuiacha hapo chini, acha commentaire yako hapo na ongeza vidole gumba kwenye ripoti, kwenye habari, kwenye kipindi chetu. Vidole gumba inatupatia support, inaonyesha kwamba kweli kweli unapenda kazi yetu, unakipenda kipindi hichi. Lakini ndugu Kado Abdalla, unafikiri kwamba kuwepo kwa wazalendo hapa Uvira watu wote wanapenda?
Ndio kama jinsi mratibu alivyosema, tulipita kwenye kuwa population ya hapa kwetu Uvira, tulisikia mafizi wapi, watu wengi kabisa walifurahia jambo ambayo gouvernement ilifanya, na kweli tukafurahia pia kusikia wazalendo walisikia wito, lakini sisi kama raia tunasubiria kile ambacho gouvernement iliaidia kwa wazalendo wapate kufanya vile vile kama walivyoaidia, na ndio maana tuna shauku na tuna nguvu ya kwamba kile ambacho walihaidia wazalendo wakikifanya, na ndio maana nasisitiza hatuna juma tatu au nne amani katika mji wetu.
Uzani kwamba kuna confusion kwa raia, mara wanaona mzalendo wanaona FARDC, mara wanaona mzalendo amevaa uniform kwa juu, combat kwa juu, chini amevaa jeans, mguuni yeboyebo au amevalia suplex na silaha. Huoni kama vinaleta hali nyingine?
Ndio ni kusema kwa wamekwisha elewa kwanza, wamekwisha elewa ya kwamba watakapoona mtu wa vile watajua ya kwamba huyu ni mzalendo, huyu ni mzalendo. Na ndio maana tunasisitiza ya kwamba ili waonekane kuwa ni wanajeshi, kwa kuwa wao kwanza ni wanajeshi, kwa kuwa wanapambana sio leo au jana, walianza tangu miaka miaka, mababu na mababu walikuwa kule kabisa, nao wakakamata ile kitu. Sasa kwa kuwa wako wanavaa mapapa, sijui kwa wanavalia uniform ya kijeshi chini kiraia, lakini watu wamekwishaelewa tayari na hakuna tatizo. Na ndio maana tunaomba serikali ipate kuwadote equipment yote ambayo inahusika ya wanajeshi na wapate kufanya kazi yao. Ndugu mtangazaji.
Amuri Migombano Destin, kama ndani ya jeshi la taifa, kama ndani ya serikali wamo wasaliti les infiltrés, ufikiri kwamba hata wazalendo wakitumiwa hizo uniform, hiyo equipment, kunaweza kuwa mchezo fulani watachezewa kwenye hivyo vitu?
Siamini bwana Mwari, parce que kama gisi mwenzetu alivyoisema na wewe mwenyewe unaijua na unaitambua. Hao wazalendo hawakuanza leo, hawakuanza jana, hawakuanza juzi. Walianza wamoja wako na miaka 30, bwana Mwariri. 30 ans mpori, c'est pas facile. 25 ans, plus de 20 ans bako hapo mpori, et l'objectif, c'est de protéger toujours les intérêts de la population, c'est de protéger toujours intégrité. Kusikue étranger mwenye atakuja na politique expansionniste yake ama politique ya kunyang'anya udongo, kupeleka watu wawaue, wawafanzie mamassacres. Waliprotéger hivyo vitu vyote na mpaka hivi wako kwenye mapori kwanza, na mpaka hivi wanasema watarudi kwenye comment dirais-je, makao zao, lakini kuendelesha objectif, vision ya kuprotéger toujours raia, waprotéger toujours nchi yetu ambayo depuis longtemps inahitaji que mkongomani ndiye akuwe jicho la kwanza la comment dirais-je, protéger nchi yake mkongomani. Lakini ukijikuta kwamba, s'il vous plaît, ulipose question, est-ce que haiko confusion? Inaweza kuwa confusion gani wakati bwana Mwariri, mimi ni mdogo yako, niko na protéger mpori par exemple, mais je reviens hapa Uvira ama Baraka ama Mwenga, narudia kukuja kusikia appel ama kusikia maongezi ambayo serikali itatuambia, mais utakuwa mconfusion namna gani? Haunijui bwana Mwariri. Lakini confusion ingelikuwa wakati tunasikia kwamba Makanika alikuja tena, alijiintégrer mu armée yetu, na tumpasi kusikia na tuipasi kuiaccompagner. Nous devons frapper très fort.
Kwa nini tu Makanika na wakati na yeye ni raia Mkongomani?
Non, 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 s'il vous plaît, raia mkongomani gani wakati unaua ndugu zako? Imaginez-vous, parmi tous ces groupes armés zenye unasikia locaux, hakuna mtu ambaye anaua ndugu zake kwa kwenda.
Kajangala tumesikia kwamba alikuwa anavusha wahasi kuwapandisha huko.
No, hao wote, je ne sais pas, hawako assimilés mwa hizi magroupe ambazo ziliitika appel. Vous comprendrez facilement kama groupe zote ambazo ziliitika appel, c'est vrai, zimoja ziko vraiment à 80%, comment dirais-je, pas patriote, na wako hapo, wako na protéger udongo, wana protéger intérêt ya raia, na kuna wengine ambao hawakuitika kukuja kusikia maongezi, lakini wanauoga kama jinsi sisi raia tuna uoga fulani wa kusema kwamba est-ce que en réalité serikali vitu ambavyo inaanza kufanya ama mwa hii mission ambayo iko conduite par l'honorable Justin Bitakwira, est-ce que serikali itaitimiza vizuri vizuri kabisa? Kuna hizo zingine group ambazo zinajipose question, sio kusema kwamba hazikukuja kusikia maongezi, kuwa haziparticipe ama hazichangii mawazo ya kudéfendre intérêt ya raia na Congo, lakini ni juu ya uoga ambao wako nao. Lakini vitu vikikuwa vizuri kabisa, groupe armé zote za nchi yetu ya Congo utajikuta kwamba zitaunga hii vision ambayo ni chef de l'État, hii vision ambayo wadéputé na wasénateur waliweza kupitisha kupitia loi ya RAD. Et de deux, pourquoi toujours ça doit être tout groupe ya Makanika kukuwa na communauté moya, tribu moya? Pourquoi? On se pose la question.
Na kwa nini wengine wasiingie?
Non, kwa nini wengine wasiingie mwa hiyo groupe? Pourquoi ça doit être seulement des Banyarwanda?
Kwa nini asiwapo Banyamulenge?
Non, non, des Banyarwanda.
Na kwa nini raia wa kabila zingine hamtaki kuingia kwa Twirwaneho?
Pourquoi? Non, s'il vous plaît. Non, non, tunahitaji, lakini tunajikuta kwamba wao ni wao wenyewe. Ukienda mgroupe ya Amuri William Yakutumba, iko na Wafulero, iko na Wabembe, iko na Wanyindu, iko na Wavira, et c'est normal.
Kwa nini asipokee Wanyamulenge?
Ukienda mgroupe ya General Makanaki Kasimbira John, iko na Wabembe, iko na Warega, iko na Wabamushi, iko na wengine.
Kwa nini asiwapokee Wanyamulenge? Na kwa nini Makanaki asiwapokee Wanyamulenge nao wajiunge?
Mais pourquoi toujours? Kwa nini hawa? Non, non, kwa wanawapokea, lakini tunajikuta kwamba wao walitengeneza kundi yao avec une vision ya kutoka sijui kwa nchi fulani jirani na kupitia politiki ya wazungu fulani ambao wanajidanganya mpaka hivi. Sisi tunawaambia kwamba wanajidanganya, s'il vous plaît. Ils sont en train de se mentir vraiment tout pendant la journée, wakati wanasahau kwamba même article 5 ya constitution nasema kama le pouvoir souverain appartient au peuple, na sisi peuple ndio tuko na licho ya kwanza na protection ya kwanza ya hii nchi yetu ya Congo, na sio je ne sais pas, Makanika kusema kwamba takuwa na groupe ambaye itakuwa homogène au lieu d'être hétérogène.
Tujidanganya nini? Kwa nini?
Il faut que groupe armé kuwa hétérogène, ikamate ma tribu tofauti tofauti.
Pourquoi pas les communautés? Pourquoi lui, il doit rester seulement avec les Banyarwanda seulement?
Na Banyamulenge.
Pourquoi? S'il vous plaît, pourquoi? Pourquoi il doit combattre à Mulenge, il combat toujours à Minembwe, il combat je ne sais pas où? Pourquoi lui? Pourquoi comme ça? Waachane na vitu hivyo, tunawapatia message très fort kusema kwamba nous avons besoin que le gouvernement puisse répondre valablement kwa hii promesse na kwa hizi maengagement zenye anaongea na hizi makundi ambazo ni makundi réservistes pour défendre l'intérêt noble de la nation. Na tunasema kwamba aujourd'hui, demain, nous avons besoin que Makanika kama kweli ana vision, iko na vision ama objectif ya kudéfendre terre congolaise, kudéfendre intérêt ya raia. Tulisikia hapa juzi kwamba walipigana mwezi masiku ya pas 2 jours, 5 jours walipigana. Yeye anapigana na kundi zote, kwa nini? Sijasikia siku moja.
Kwa hiyo akichokozwa abaki kimya.
No, achokozwe na nani? Tuko na objectif ya kusema kwamba tu défendre bulongo, tu défendre intérêt ya raia ambayo tuko tunasimamia.
Anasema kwamba nimesoma, wamesema kwamba mlikuwa makundi mengine ya majangili walitaka kwenda kuiba ng'ombe za familia.
Pourquoi? Non, s'il vous plaît, ni ma motif zenye haziko fondé. Je n'ai jamais si yasikiaka Kasimbira John anaattaquer nani René Itongwa ampige kwa nini? Sijasikia René Itongwa anapiga nani Yakutumba, William Yakutumba. Sijasikia. Na ukisikia kwamba wakizozana kidogo ni kuzozana kwa mabitu fulani fulani tu vidogo tu, lakini sio kusema kwamba ndapiga Amuri Yakutumba nikamate Fizi, nikamate Wabembe. Non, ni quelque chose parce que les conflits ne manquent jamais. Ma conflit unakuwa kama ma différend unakuwa kidogo, mais pourquoi toujours Makanika, son objectif c'est de prendre l'est de la RDC, c'est de prendre Uvira, Fizi, Mwenga? Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi Amuri William Yakutumba hana hiyo objectif ya kusema nikamate Mwenga, nikamate Uvira, nikamate fasi fulani?
Siku gani Makanika akasema kwamba anataka kuchukua nchi?
Non, c'est pas comme ça. Mais wanafanya nini hapo? Kazi yao ni nini hapo?
Asante.
Na kwa nini kupigana na zingine kundi zote ambazo ziko ini? Pourquoi kupigana na hizo kundi? Na ndio hapo tutamwambia kwamba siku zimefika kabisa, watu ambao walikuwa wanamsaidia, tuna comprendre facilement parce que Dieu merci, le MONUSCO inatoka.
Tunakumbuka pia.
Tunashukuru parce que MONUSCO nayo ilikuwa na jouer ma partition, ilikuwa na jouer aussi ma vitu ambavyo vilikuwa vinagandamiza raia, vinamaliza raia. Merci beaucoup parce que la MONUSCO est partie, nous devons défendre toujours.
Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kuna aina mbili ya Twirwaneho, ipo Twirwaneho militaire na Twirwaneho civil. Na kwa mujibu wa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwa mujibu wake ni kwamba Twirwaneho inasaidiana na M23. Ni kweli hilo lipo, Twirwaneho militaire. Nije upande wako bwana, tunakaribia mwisho, sekunde 30, maneno yako, ujumbe mzito.
Upande wangu ni kusema ya kwamba ndio tunasema ya kwamba upande wangu mimi nasisitiza sana kwenye kuwa gouvernement yetu ya Kongo isiwe pale kuleta vijana kwa ajili ya kuangamiza ku politique ambayo wanafuatilia sana ya wazungu, lakini tunaomba wakuwe déterminés kwa kusaidia wananchi, na kusaidia wananchi ni kupiga ule adui. Yaani tunaomba sana message fort ni kusema kwamba wapate kutimiza au kusaidia au wazalendo kwa kupiganisha adui wa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Cordo, dans 45 secondes, neno la nyongezo.
La nyongezo ni kusema kwamba tunashukuru kwa mwaliko, tunashukuru kwa watu wote ambao wanaendelea kutusikiliza na ambao watatusikiliza. Ni kusema kwamba Dynamique Congo Puissance comme vuguvugu la kiraia, c'est un groupe de révolution. Nous voulons révolutionner les gens, lakini révolution yetu itakuwa positive, haitakuwa négative ama contre la nation congolaise ama contre la population RD congolaise. Hapana. Révolution yetu ni kuamsha kila mkongomani ajue kwanza, un, iko na haki ya kutetea bulongo yake; deux, ajue kwamba iko na kitu cha kuchangia kwa nchi yetu ya Kongo; et de trois, ajue kwamba suluhisho kwa shida zetu hazitoki nje, lakini zinatoka na zitatoka umumu ndani ya nchi yetu ya Kongo na kwa akili na mamlaka na ujuzi wa wakongomani wenyewe. De deux, pointi ya pili ni kusema kwamba tunashukuru sana gouvernement kwa ile sheria ama loi ambayo ni ya RAD, ya armée réserviste, kwa kureconnaître ma groupes armés ambazo longtemps zilikuwa considérés comme des ennemis, alors qu'aujourd'hui leo réalité iko en face que zile magroupe zilikuwa kumbe ni groupe za kuprotéger Intérêt ama comment dirais-je, bulongo ya nchi yetu ya Congo. Merci vraiment kwa ile volonté politique ambayo iko manifestée par l'Assemblée, le Sénat et pourquoi pas par la vision du chef de l'État. Et merci aussi au ministère de l'Intérieur, ministère de la Défense, kujouer ile politique ya kupenda kutumana mkuu kiongozi ama honorable Justin Bitakwira kwa kuja kutafuta toujours suluhisho ya kuprotéger bulongo yetu, suluhisho ya kuprotéger intérêt ya raia. Na kwa hiyo tuna finir kwa kusema kwamba malalamiko yetu ni kusema kwamba serikali imefanya vizuri na imeshaongea na wale watu wale wa mageneral ambao waliitika na walikuja na wakakuja kabisa kuongea. Tuliwaona même ma salle de réunion, tuliikala nao tukaongea mafasi fulani fulani, wanatupatia ingine mawazo na tumewapa ingine mawazo kwa ajili toujours ya kuprotéger l'intégrité territoriale ya Congo, kuprotéger toujours intérêt ya raia ya Congo. Ku gouvernement wa respecter tous les engagements possibles na warespecter mapromesses zenye walifanya kwa hizi makundi ambazo ni armée réserviste, pour que tuangalie huyu msenzi, huyu mpumbafu, hii imbwa ambayo imetiliwa miaka na miaka kumuti juu ya kugandamiza mkongomani na kugandamiza nchi yetu ya Kongo. Kesho ile muti katiwe na ile imbwa tuipike fimbo mpaka ijisikie comment dirais-je, wazero. De deux,
Maadili ya Iyamba Lyetu hayaruhusu matusi kwenye TV.
non, sio matusi, lakini ni mezali na ni amour beaucoup vraiment.
Unaposema mbwa matake ni mezali.
On souffre chaque jour, 40 morts, 50 morts, 100 morts.
Mezali inamaanisha nini? Unaposema imbwa imepandishwa kwenye mti,
Imbwa imepandishwa ni adage, ha? Ni adage kuwa kuna wanakuambia kwamba ukiona imbwa iko kwenye mti ujue kuna mtu anaitia hapo. Parce que imbwa haipandagi kumuti, lakini mtu anaweza kuinyangua kaipeleka hapo na kashuka na kasema patienter là-bas, mimi ndio niko na contrôler et tout consort.
ndio unamaanisha nini?
Inamaanisha kuwa kuna nchi fulani jirani ambazo zingepaswa kulia na sisi, zingepaswa kufurahi na sisi, lakini hizo nchi zinatusaidia sisi kutupiga kwenye mgongo. Alors que ce sont des pays africains, ce sont des pays ambazo tungepaswa kuwa mu franche collaboration, mu relation diplomatique yenye iko étroite et encore prometteuse, lakini hizo hizo mainchi zilitupiga na ziko zinaendelea kupitisha politique ya kutupiga. Ku communauté internationale, ku Union européenne, Nations Unies, zingine mainchi, je comprendre que les Congolais doivent se sauver et les Congolais est en iko déjà munjia ya kujisauver na hawana. Itafika wakati tutafanya comme Burkina Faso walifanya, tutafanya comme Mali walifanya, tutafanya comme zingine manchi ambazo zilijisikia kuwa kwamba nchi yao ni suluhisho kwa wao wenyewe na wao ni suluhisho kwa nchi yao. Tutafanya hivyo vitu, ndugu bwana mhariri. Nashukuru sana kwa kutuinviter kwa plateau, comment dirais-je, Iyamba Lyetu TV.
Ni kwa neno hili ndipo tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha mgeni wa siku. Leo tumezungumzia jawabu kuhusu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwape nguvu na uwezo wote wazalendo wazawaza wale wale, wapewe silaha, wapewe magwanda na wapewe ruhusa uwanja mbadala kwa kukungutana na M23. Sio sisi Iyamba Lyetu ambao tumependekeza, bali ni vuguvugu la wananchi, vuguvugu la raia linaloitwa Dynamique Congo Puissance. Kwa kuyachakanua, kuyazungumzia, studio nilikuwa na waalikwa wawili. Wa kwanza anaitwa Kado Abdalla ambaye ni msemaji wa Dynamique Congo Puissance. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine tutakapokualika.
Asante ndugu Mariri.
Tulikuwa naye Amuri Migombano Destin, mratibu wa Dynamique Congo Puissance, mwana mageuzi, mwana mapinduzi. Anakuambia yeye mapinduzi yake sio ya silaha, lakini mapinduzi ya akili. Watu waerevuke kiakili, wapindue nchi irejee katika mkono wa Mkongomani. Bwana, tunakushukuru bwana, na karibu wakati mwingine Iyamba Lyetu TV.
Tunashukuru, asante sana na tuko tayari bwana mhariri.
Studio ziko wazi hapa, ni nyumbani bwana, karibu.
Tutatumika vizuri vizuri kwa ajili ya kusaidia Kongo na mwananchi apate nafuu na angalau.
Mimi naitwa Thompson Unjibata Ngala William. Kwenye chumba chetu cha uhariri huko anapatikana Lucky Braza, na kwenye upande wa kusambaza. Niwashukuru sana na karibu wakati mwingine katika matangazo yetu. Usikose kufuata kipindi chetu cha habari mbichi, ila pia Info Minute iko njiani inakuja. Alamsiki.